Tutapita katika heka heka za harusi ya nyota wa klabu ya Yanga, nyota wa Fountain Gate Academy ambaye anatamba huko nchini Spain. Kadi nyekundu ya nyota wa klabu ya Real Madrid, kadi ambayo inatajwa kuwa na kimzungumkuti, hazikuwa sahihi, zilitengenezwa tu watu ili kutengeneza ile upinzani ambao wazazi watoto hawa ambao wanao. Of course watu walishangazwa mchezaji mmoja kufunga magoli haya katika level ya vijana. Ya, na ni siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, karibu tuweze kuangazia yale yote ya kimichezo ambayo yalishika kasi kwelikweli kwa weekend iliyopita. Mimi ni Kiepo Benedicto na hii ni FGA TV kupitia Sports Recap. Basi tunapata nafasi ya kuyapitia yale ya kimichezo kubwa zaidi. Tutapita katika heka heka za harusi ya nyota wa klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki. Bwana, kuna makubwa sana ameibuka huko, vita imehamia kwa rais wa klabu ya Yanga. Nini zaidi kipo huko, basi tutakuja kuangalia. Kwingineko tutakwenda kuangalia nyota wa Fountain Gate Academy ambaye anatamba huko nchini Spain. Amewavuruga kwelikweli. Nini ambacho anafanya huko, tutapita pia hapa kuweza kuona zaidi nini ambacho anakifanya huko. Lakini kimataifa tutakwenda kuangazia kadi nyekundu ya nyota klabu ya Real Madrid, kadi ambayo inatajwa kuwa na kimzungumkuti mara baada ya kutajwa mwamuzi alishindwa kuelewa lugha ambayo alizungumza nyota huyo ni nani. Basi tutakuja tu kuyatazama hayo hayo na mengine mengi. Usiondoke hapa kwenye Sports Recap ili uweze kupata yale yote ambayo tumekuandalia katika siku hii ya leo. Naam, sasa tuanze kuiangazia yale yote ya kimichezo ambayo nimekuandalia katika siku hii ya leo. Bwana, tunafahamu weekend iliyopita ilikuwa ni heka heka kubwa ya harusi wa nyota klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki akifunga ndoa na mwanamitindo maarufu kutoka nchini Tanzania Hamisa Mobetto, ambaye mara kadhaa amekuwa ni miongoni mwa wanawake wenye mvuto au wanawake wenye msukumo mkubwa kupitia mitandao ya kijamii, lakini kupitia kazi zake za sanaa ambazo amekuwa akizifanya. Stephane Aziz Ki ameweza kufunga ndoa ambayo ilikuwa kabla ya ndoa basi kulikuwa na tukio kubwa kabisa ambayo alifanya siku moja kabla ndoa. Alifunga hat-trick kwenye mchezo wake dhidi ya KMC, hat-trick ambayo ilibeba maswali mengi sana juu ya kile ambacho nini kilikuwa kimetokea. Ilikuwa kama ni zawadi ya maandalizi kwenda kwake Hamisa Mobetto. Lakini baada ya shughuli nzima ya harusi kukamilika, mama mzazi wa Stephane Aziz Ki kwa maana ya Sanata Ki ameweza kutoka hadharani na kukosoa uamuzi ambao umefanywa na Stephane Aziz Ki kumuoa Mobetto, huku ikitajwa harusi hiyo haikuhudhuriwa na ndugu yoyote wa Stephane Aziz Ki. Na mbali zaidi, mama huyo amedai rais wa klabu ya Yanga kwa maana ya Engineer Hersi Said ndiye ambaye ametengeneza amesuka mpango mzima wa Aziz Ki kumuoa Hamisa Mobetto. Na mama anadai kwamba anaamini mwanaye kwa sasa amepitiwa tu, kwa kuna wakati atashituka na kuamini kwamba uamuzi aliofanya Aziz Ki sio sahihi. Ameenda mbali zaidi akieleza kwamba yeye anafahamu kama mama asingeweza kumzuia kijana wake kuweza kufunga ndoa, lakini alipaswa kupewa taarifa na sivyo ambavyo inaelezwa kwamba yeye ana taarifa, hivyo kama mama hajaibariki ndoa hiyo. Kwa hiyo baada ya ndoa baada ya watu kufurahia, sasa vita imehamia kati ya rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, lakini na mama yake na mzazi Stephane Aziz Ki kwa maana ya Sanata Ki. Mzazi akidai kwamba hakuna taratibu yoyote ambazo zilifanywa zikihusisha ndoa hiyo ambayo Aziz Ki ameifunga. Kwa ndicho ambacho kilijiri mara baada ya ndoa hiyo kubwa kutokea. Bila shaka wale watu kufuatilia waliona namna ambavyo Hamisa alipelekewa mahari, magari yalijaa ng'ombe. Unaweza kuzungumza hivyo. Ilikuwa ni siku nzuri sana kwa namna ambavyo waliitengeneza watu hawa wawili wote maarufu, Aziz Ki kwenye mpira wa miguu, lakini Hamisa kwenye wanamitindo na sanaa zingine, wameweza kuunganisha nguvu na pengine kwa siku za usoni inaweza kawa ni watu ambao wanaweza kufanikiwa vizuri kwenye biashara, kwa maana amekutana majina yenye identity nzuri kwenye biashara. Bana, tukiachana na taarifa hizo za furaha za watu, tuhamie sasa. Nilikujuza juu ya nyota wa Fountain Gate ambaye yuko pale nchini Spain ndani ya Academy ya Nastic. Ni bwana mdogo tu anaitwa Eric Marco Felician. Bwana, hapo majuzi siku za nyuma watu walikuwa wamesifia sana kile ambacho kilifanywa na mtoto wa nguli wa soka kutoka pale Ureno kwa maana ya Cristiano Ronaldo, bwana mdogo Cristiano Jr ambaye anacheza kwenye timu ya vijana ile ya Al Nassr pale ya Saudi Arabia. Aliweza kufunga magoli takribani zaidi ya 9 kwenye mchezo mmoja. Kwa watu wengi Walikuwa wameenda mbali zaidi, wengine wakatengeneza pia story ya mtoto wa Lionel Messi kwa maana Mateo Messi kwamba alifunga magoli 11, japo taarifa ambazo zinaelezwa hazikuwa sahihi, zilitengenezwa tu watu ili kutengeneza ile upinzani ambao wazazi watoto hawa ambao wanao. Of course watu walishangazwa mchezaji mmoja kufunga magoli haya katika level ya vijana. Sasa wakati tunashangaa hali ambayo amefanya Cristiano JR, leo ni kupitisha hapa kwa nyota huyu kinda wa Fountain Gate ambaye anacheza ndani ya Nastic Academy akiwa anapata mafunzo yake ya soka pale nchini Spain. E bwana mdogo amekuwa na kasi ya kufunga na hata kwenye mitandao ya kijamii wengi wameshangazwa na wengine wamekuwa hawaamini kama hiyo kasi inaweza ikawepo. Eriki amecheza michezo takriban 11. Yes, katika michezo 11 ameweza kufunga magoli 31 huku akiasisti mabao 11. Kubwa zaidi, weekend iliyopita aliingia kwenye kipindi cha pili kwenye mchezo ambao alicheza timu yake ikiibuka na ushindi wa mabao 6, yeye alifunga mabao 4, na cha kufurahisha zaidi aliweza kufunga magoli 4 kwenye dakika 20 pekee, kutokea dakika ya 53 mpaka dakika ya 73. Kasi ya kufunga na nzuri zaidi, hiyo sio mbaya, nzuri zaidi ni kwamba imefanywa na Mtanzania na inatupa taswira ya kwamba kesho ya Tanzania katika soka basi iko mikono salama. Shukrani za pekee ziwaendee Fountain Gate Academy ambao wameendelea mara zote kuhakikisha watoto wanapata fursa za kimataifa, na kama una matatizo striker kwenye timu yako basi changamka mapema, dirisha linalokuja unaweza kumfuata bwana mdogo pale Eriki Marco Felician, ukakutana na watu wake pale mkazungumza, mkafanya deal, akakusaidia kwenye timu yako. Ndicho ambacho unaweza kuzungumza, lakini jiandae kwa upinzani, kwa sababu bwana mdogo tayari ameshajiuza vizuri kabisa katika mataifa wenzetu. Kwa watoto watavoenda, inabidi ujiandae kwa upinzani mkubwa kweli kweli. Hivyo ambavyo unaweza kuzungumza juu ya nyota kinda huyo, kinda tu wa miaka 17 ambaye ameweza kuwasha moto kweli kweli ndani ya academy ya Nastic pale nchini Spain. Bwana, tukiachana na taarifa hiyo, twende kimataifa sasa. Bwana, kimataifa weekend hii tunafahamu ulipigwa mchezo miongoni mwa michezo ambayo imepigwa michezo mingi, lakini hapa tutaweka focus yetu kwenye mchezo kati ya Real Madrid na Osasuna ambao ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Katika mchezo huo ulishuhudiwa Real Madrid walitangulia kwa bao 1-0, lakini baadaye kulitokea matokeo ya sintofahamu na mchezaji wa Real Madrid Jude Bellingham alipewa kadi nyekundu. Kwa tafsiri ya haraka haraka, mwamuzi alitafsiri ya kwamba ametukanwa. Yes, kwa namna ambavyo Jude Bellingham alikuwa amereact mara baada ya ile tempo ya mchezo kuwa juu, mwamuzi alitafsiri Jude Bellingham ametukana. Sio nzuri sana kuweza kutamka maneno ambayo mwamuzi alikisia kwamba alitamka, lakini kwa Jude Bellingham yeye alivyojitetea anasema hakumtukana, ila alitamka neno la kuashiria ile intensity ya mchezo imembana. Kama huku Tanzania mtu anaweza akasema akatumia neno kama kudadek, yani neno kama hilo mtu akatumia baada ya kubanwa sana kwenye mchezo akatumia hilo neno, lakini sio kwamba kwa nia ya kumtusi mtu. Kwa mwamuzi alitafsiri ya kwamba ametukanwa na kisha Jude Bellingham akaonyeshwa kadi nyekundu katika mchezo. Baada ya yeye kutoka, Osasuna ni kama alipata mwanya na akasawazisha goli, mchezo ukaisha kwa sare ya bao 1-1. Jude Bellingham imemuumiza, kwani ilienda kupunguza kasi ya timu yake na pengine kuweza kusababisha kupatikana kwa sare hiyo ambayo ilipatikana katika mchezo huo. Hayo ndio ambayo tumekuandalia special katika weekend iliyopita Sports Recap. Ulikuwa nami Kepa Benedicto na hii ni FGA TV. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ili uweze kupata yale yote mazuri. Nikukumbushe tu FGA TV 2025 ili ni chimbo jipya.